Dosa Mavambo Fernandez.
Kwanza leo tunazungumza na nyinyi wanahabari. Moja jambo ambalo linanichukiza mimi na familia yangu ni kuniita jina langu afu pili kuweka Mavambo. Jambo hilo linanichukiza na linatuchukiza sana. Sawa sawa. Kwa hiyo nawaombeni tutakapokuwa tumemaliza hili basi mkija mje, nafikiri itakuwa tumeelewana.
Mbona kama unafuta Dosa? Sasa ulishasema unataka mpaka uprint jezi imeandikwa Dosa Mavambo.
Hayo mmesema nyinyi. Tuendelee kwenye mambo ya kimsingi,
Nakutafutia clip Dosa.
Mtafutia clip.
Ambao umesema hivi.
Niambie.
Mzee Mtitu na mheshimu
Mimi kila mtu namheshimu.
ni mzee wako
Kila mtu namheshimu.
aliyekupokea hapa station.
Bahati nzuri namheshimu mtoto mdogo, namheshimu mtu mzima, namheshimu makamo yangu, alafu zaidi naheshimu jinsia zote.
Mzee Mtitu ndo katoa hilo jina akasema wewe unampenda sana Mavambo na umekubali kwa huyu itwe Dosa Mavambo.
Jamani, tumekuja hapa kumzungumzia Mavambo, tumekuja hapa kuzungumzia mambo mengine.
Bwana Dosa, tuanzie hapa.
Naam.
Ilikuwa siku ya Jumamosi majira ya saa 12 saa za Afrika Mashariki na Kati, Young Africans dhidi ya Azam FC. Dakika 90 zilitamatika. Mmezionaje wana Young Africans, japo ubao haukuwa mzuri kwa upande wenu?
Na dakika 90 zilikuwa bora, lakini lazima tukubali tumpongeze mpinzani ambao tumecheza naye. Nikiwa namaanisha Azam FC. Huwezi kushinda mchezo kama hutocheza vizuri. Tunamheshimu sana Azam, binafsi nampongeza sana sana kwa namna yeye pekee kwenye nchi yetu ambaye amepambana kuhakikisha na kwenda kuvunja utawala wa klabu ya Yanga katika mechi 8 mpaka 9. Nampongeza sana na nawapongeza sana wachezaji wa Azam, lakini pia nawapongeza sana sana wachezaji wa timu yangu. Hakika wamepambania logo ya klabu kubwa. Hakika wametoa jasho na damu kuhakikisha wanalinda heshima ya timu yao. Unajua, kama mnafuatilia mpira duniani kote, kuna timu yenye sifa ya timu kubwa na kuna timu ina sifa ya timu ndogo. Moja ya sifa ya timu kubwa ni pale timu hiyo inapopewa red card au mchezaji anapunguzwa, kuhakikisha wana maintain status yao ya uchezaji dakika 90. Hili jambo naamini kila mwanahabari, kila mwanaspoti na kila mfuatiliaji yoyote wa football amekwenda kushuhudia upambanaji wa klabu ya Yanga. Mimi nasema kama kuna mtu yoyote alichelewa kuja kwenye ile mechi, kama kuna mtu yoyote alichelewa kuangalia ile mechi, basi hakuna utofauti kati ya Azam na Yanga kwenye idadi ya wachezaji ndani ya uwanja. Tuko pamoja? Yanga wamecheza vizuri na Yanga wametuhakikishia kwamba wanaweza wakacheza hata wakawa saba, lakini wakaendelea na performance yao ile ile. Ndio walichokionyesha juzi.
Shida ilikuwa wapi mkapoteza?
Shida tulifanya makosa tukadhibiwa. Kuna mambo hayawezi yakaepukika. Mpira ukitafsiri zaidi, mpira ni mchezo wa makosa. Yeyote anayefanya makosa ndiye anaadhibiwa. Tumekubali tulifanya kosa, tukakubali tukafungwa, na pekee zaidi tumepokea matokeo ambayo tumeyapata dhidi ya Azam FC. Hakuna mambo yoyote ambayo tutayasema hapa yatabadilisha matokeo ya juzi. Niseme tu niwapongeze Azam, nipongeze klabu yangu kwa mchezo mzuri ambao waliotupa siku ya Jumamosi.
Dosa, mbio za ubingwa bado ni marathon ndefu, maana moja kati ya timu ambazo zilizipa nafasi kubwa ni Singida Black Stars, Azam FC. Ukasema hizo mechi kama Young Africans yakishinda basi ni bingwa.
Ni kweli nilisema hivyo na sitaki kulibisha hilo, nikasema mimi kwa maoni yangu nikasema kwa namna timu ya Yanga ilivyo, Yanga nampa michezo miwili, mmoja ulikuwa ni Singida Black Stars, wa pili ulikuwa ni Azam FC. Wa kwanza tukashinda, wa pili tukapoteza. Lakini bado hatujakata tamaa ya ubingwa, bado hatujaondoka kwenye mbio za ubingwa, lakini bado lazima watazamaji na lazima wadau wa mpira waelewe na muwakumbushe kwamba Yanga bado anaendelea kuongoza ligi. Mimi nilitarajia kwamba sisi tukipoteza mchezo wa Azam, Singida atakwenda kurudi kwenye kilele, lakini kwa bahati sio nzuri kwa Singida naye amepata sare. Sisi bado tunaendelea kuongoza. Niwaambie sana wana Yanga, tuna nafasi 90% sisi ya kuwa mabingwa wa nchi hii, ingawa Kuna wenzetu wamefurahia hususan upande wa pili. Tunafahamu tumefungwa na Azam, lakini waliofurahi zaidi ni upande wa pili. Na wao pia tunawapongeza kwa furaha ambazo wanazo mpaka hivi sasa.
Wanafurahi hamjanywa supu.
Sasa miongoni mwa story ambazo tuliwahi kuja kupiga hapa kijiweni, ulisema kwamba Azam wakiamka wachezaji takriban wanne wakaamka vizuri, mnaweza wakaenda kuleta upinzani mkubwa. Miongoni mwa wachezaji hao ulimtaja Gibril Sillah. Amerudia tena kufanya kile ambacho ulikizungumza.
Nikamtaja Gibril Sillah, nikamtaja Feisal Salum Feitoto, lakini nikamtaja Adolf Mtasigwa. Vile vile nikasema kama goalkeeper wa Azam atakuwa bora, basi mechi itakuwa ni ya kwao. Haya mambo mpaka wewe unajichola tatu la kujua mpira. Unaona namna Gibril Sillah alivyofanya maamuzi kwenye ile mechi. One chance one mechi kamalizika. Azam kama wangelikuwa bora, nakwambia Azam kama wangelikuwa bora walikuwa na uwezo wa kupata chini ya goli moja. Bahati mbaya kuna wachezaji wa Azam wanacheza kitoto sana. Bahati mbaya kuna wachezaji wa Azam wanacheza kitoto sana. Na mmoja ni Nasoro Saduni na mwingine ni Nado. Ni wachezaji ambao tunawategemea kama taifa. Ni wachezaji ambao tunatarajia 2025 tutakwenda nao Morocco kwenye mashindano ya nini? Ya AFCON. Ni wachezaji ambao tunatarajia michezo iliyosalia ya kimataifa watakuja kutusaidia sisi kuhakikisha tunakwenda wapi? Lakini wanatuangusha sana hawa wachezaji kama wa Tanzania.
Kwa nini unasema hivyo?
Hawachezi kwa kujituma. Hawachezi kwa 100%. Sisi sio tu wanachama wa Yanga, lakini wadau wa mpira nchini Tanzania. Mchezaji kama Nasoro Saduni ni mchezaji mwenye maamuzi ya ovyo akiwa uwanjani. Na mkitaka kudhibitisha hili, nendeni mkaangalie mechi ya Tanzania dhidi ya Kongo kule Kinshasa. Ni mchezaji aliyoingia kuchukua nafasi ya mchezaji mwingine akaenda kucheza faulu ambayo kipekee mimi niliamini ilikuwa ni red card, mwamuzi akampa yellow card.
Lakini huoni kama
Lakini
Jana.
juzi Saduni alicheza rafu moja kipuuzi dhidi ya Khalid Aucho. Khalid Aucho akaamka kwa hasira. Kwa bahati nzuri kulikuwa na msaada wa Feisal Salum Feitoto. Mliona ile tukio, mkuona? Faisal akamplizi Khalid Aucho, brother inatosha. Brother calm down. Khalid Aucho akapoa akaenda kuachana. Lakini naamini kuna jambo kubwa lingetokea ile siku.
Jana akala red card.
Lakini jana Mwalimu China amekwenda kumpa dhamana Nasoro Saduni kwenda kutuwakilisha kama taifa kwenye mashindano ya CHAN. Akaingia dakika chache, hakucheza zaidi, akapewa redi, akatuathiri kama taifa. Ndio maana nikasema kuna wachezaji wa Azam pengine kwa mtazamo wangu siwaoni wana nafasi kubwa ya kucheza Azam. Pengine Azam hawana wachezaji bora zaidi ya wale, ndio maana wakapelekea ile mechi kumalizika kwa goli moja. Lakini kama wangelikuwa bora walikuwa na nafasi ya kufunga zaidi.
lakini hamkuona kama alikuwa akiwa presi sana?
Walicheza mbinu ya counter attack, na hizo mbinu walifanikiwa kupata mipira, na ndio maana nikasema kama wangelikuwa ni wachezaji wenye kariba kama kina Stephane Aziz Ki, kama wachezaji wangekuwa kina kariba kama Fiston Kalala Mayele, basi Idi Nado na Nasoro Saduni mmoja wapo angefunga goli. Mnanielewa vizuri? Nendeni mkawape salamu Idi Nado na Nasoro Saduni, waambie wale wa Tanzania wanachukizwa na nyinyi mnavyocheza. Hamchezi kwa 100%, hamchezi kwa jasho na damu. Na ndio maana inapelekea mkija kwenye national team mnacheza namna nyinyi mnavyofanyaje, mnavyotaka. Sisi kama Watanzania tunaumia kwa namna kina Saduni na Nado wanavyocheza.
Tactical, umeonaje uwezo wa kocha mpya wa Azam Rachid Taoussi, ikiwa wenyewe walikiri yeye na Miguel Gamondi wanafahamiana? Hii itakuwa ni mwendelezo wa kipigo kwa Young Africans.
Siamini hilo, lakini naamini kwamba Azam ni miongoni mwa timu bora kwenye nchi yetu. Na ndio maana ukiangalia nyuma, Azam alimfunga Yanga pasipokuwa na Tausi. Sawa sawa. Azam alitufunga kwa na Yusuf Dabo. Sawa. Lakini Azam aliwahi kutufunga bila kuwa na Yusufu. Lazima tukubali na tuwapongeze Azam kwamba juzi walicheza vizuri wakafanikiwa kupata ushindi.
Tulizungumza ya kwamba miongoni mwa timu ambazo ni nzuri kwa hivi sasa ni Azam FC. Nikakuuliza swali kama unakumbuka, Azam na Simba nani yuko bora zaidi? Ukanijibu ya kwamba Azam yuko vizuri kuliko Simba. Pengine hili umelithibitisha hilo?
Na ukitaka kufahamu hili, Azam wakicheza na Simba, Yaani kama kuna mtu anakuambia chukua milioni mpe Azam anashinda, usifanye hayo mambo. Ni mechi ambazo zinachezwa sebleni. Ni mechi ambazo wanakaa chumbani wanamaliza matokeo.
Naombeni interview. Sijapata kadi.
Na ndio maana juzi nikasema sisi kama wana Yanga tunatambua tukicheza na Azam tunacheza na timu zaidi ya moja. Na hilo juzi Simba walikuwa wako Kigoma. Simba walikuwa wako Kigoma. Simba walikuwa na muda zaidi wa kupumzika Kigoma, lakini wamekuja kuingia Dar es Salaam Jumamosi saa 8:30 mchana. Maana yake ni nini? Maana yake wamekuja kuicheza mechi yetu. Tunawajua na tutawataja. Tunawajua na tutawataja. Sawa?
Naomba nitapata dakika 2 jamani.
Twende. Twendeni, msiogope. Tunawajua na tutawataja.
Wakina nani? Nani wamecheza mechi? Wakina nani?
Kina nani hao?
Wakina nani?
Hawa watu wa Simba wanaocheza mechi zetu dhidi ya Azam, tutawajua na tutawataja.
Mtawajua au mnawajua?
Tunawajua na tutawataja. Kwa sababu haiwezekani sisi tukicheza na Azam kwa tunacheza vita.
Sasa si ni miongoni mwa timu ambazo mnakutana nazo kwenye ligi kuu?
Na umekiri ni bora.
Ubora wa Azam unasababishwa na msaada wa upande wa pili. Mnakataa
Jamani, wajumbe.
Hawa watu Zanzibar hawakuwepo mechi dhidi ya Singida Black Stars.
Wajumbe.
wapi?
Hawa watu ambao wanacheza mechi zenu Zanzibar hawakuwepo.
Nimekuambia Azam mshirika wake mkuu ni Simba Sport Club. Wewe unanielewa? Azam mshiriki na Simba washiriki wako wakuu ni baadhi ya viongozi. Leo hii hakuna mtu yeyote asiyotambua kwamba waziri wa michezo ni mwanachama wa Simba Sport Club.
Kwani Zambi
Leo hii hakuna mtu yeyote asiyotambua kwamba naibu waziri wa michezo ni mwanachama na shabiki wa Simba Sport Club.
Makamu wa Rais.
Leo hii hakuna mtu yeyote asiyotambua kwamba katibu mkuu wa wizara ya michezo ndugu yetu Gerson Msigwa ni mwanachama na shabiki wa Simba Sport Club. Leo hii hakuna mtu yeyote asiyejua kwamba rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF ndugu yetu mzee wetu Wallace Karia ni mwanachama na shabiki wa Simba Sport Club.
ashaye kutangaza hilo Karia?
Leo hii hakuna mtu yeyote asiyejua kwamba katibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF na ni mzee wetu Kibao ni mwanachama na shabiki wa Simba Sport.
Mbona kama mmeanza kupanic wananchi?
Sio tumepaniki, huu ndio ukweli.
Yaani kipigo kile cha Azam ndio kinakwenda
Hakuna mtu yeyote, ngoja.
Jamani, muda mwingine maneno ni
Hakuna mtu yeyote asiyojua kwamba waziri mkuu wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanachama na shabiki wa Simba Sport Club. Nani anakataa?
Makamu wa Rais,
Nani anakataa?
ila dosa yote unachimba sababu ya Azam.
Sio kama mwanachama, kwa sababu mimi nazungumzia uhalisia. Kama kuna mtu ajiabishi hapa,
interview imeisha hivi.
kama kuna mwana Simba aje afanyaje? Abishi akatae kwamba viongozi sio wanachama. Na ndio maana nikasema kuna watu wanazisaidia hizi timu, tutawataja. Nyinyi mbona mpazi sauti? Juzi kuna refa ametoka Tanga ameletwa Dar es Salaam.
Kwa hiyo Yanga imeonewa.
Sijui unanielewa wewe? Kuna refa ametoka Tanga ameletwa Omari Mdoe. Katoka Tanga kaletwa Dar es Salaam na watani. Wakamlaza hapa Golden Tulip. Wakasafiri naye asubuhi na ndege mpaka Kigoma. Ndani ya mechi akamkaba mchezaji wa Mashujaa Roba. Hii inaruhusiwa?
Ulitaka aende Kigoma na trekta.
Inaruhusiwa mchezaji kumkaba refa Roba?
Sheria hairuhusiwi.
Kuna jukumu gani ambalo ni hukumu gani imetoka kwa nani Omari Mdoe?
Si bado kamati ya masaa 72
Mechi imechezwa lini?
Si mechi imechezwa juzi Ijumaa.
Mpaka leo siku tatu hazijafika.
Sasa ndo leo.
Kwa hiyo tutarajie hukumu ya Omari Mdoe.
Tusubiri.
Tutarajie?
Tusubiri.
Nyinyi acheni haya mambo. Sisi tunajua kila njia wanazopita. Sisi tunajua njia zote wanazofanyaje? Wanazopita. Mimi nimesema za Azam kwa mchezo. Mimi siwezi nikatoka nikamlaumu referee. Lakini mimi nasema kuna watu wanawapa nguvu Azam FC.
Inakuuma sana hiyo.
Sijui mnanielewa? Kuna watu wanampa nguvu Azam, na ndio maana Yanga ikicheza na Azam inakuwa vita. Nani ambaye hajaona Rafa Saduna anamchezea Khalid Aucho?
Nani hajaona rafu ambayo Msindo amechezewa?
Sasa
Ule ni ungwana.
Wewe haya mambo ya juu hii.
Kwa Msindo tuiweke Dosa sawa.
Haya mambo ya juu hii.
Kwa Msindo alochezewa na Mudathiri haya ambayo ilibidi iwe tuta ile sawa,
Rafu ipi? Ilibidi ngoja nikwambie, mimi nimesema sina mashaka na muamuzi. Hata ukiniuliza kuhusu red card mimi nitakwambia ile ilikuwa ni clear red card. Hapo sitaki mashaka. Na hata ukiniuliza kuhusu ile tukio la penalty, muamuzi pia alipaswa kuweka nini? Lakini muamuzi pia na maamuzi.
ana maamuzi yake.
Lakini lazima tutambue na tujue kwamba nchi hii miongoni mwa refa bora ni Ahmed Arajiga. Na inshallah namwombea Mungu mwakani kwenye mashindano ya CHAN tutakuwa naye. CAF wanajivunia kwa Ahmed Arajiga, TFF unajivunia na Ahmed Arajiga, lakini bodi ya ligi pia inajivunia kuwa na nani? Ahmed Arajiga. Tusimkosee sana heshima. Ni refa ambaye amesimamia sheria 17 juzi kwenye mchezo wa dhidi ya Yanga na Azam. Hayo mengine nilowapa nimewakumbusha mambo yanayofanyika kwenye nchi.
Utakuwa na imani nao pale atapomfunga Simba Azam FC msimu huu?
Nani? Azam hawezi akamfunga Simba hata dunia igeuke hivi.
Kwani mara ngapi Azam kashamfunga Simba?
Wewe Dosa.
Dosa.
Wewe unanielewa?
Kafungwa na
Unanielewa? Mechi zote. Wewe bwana, ngoja, ngoja, ngoja. Nenda kaangalia mechi iliyochezwa kule CCM Kirumba. Mechi iliyochezwa CCM Kirumba, Yanga na Azam na nani? Na Simba. Azam mpaka dakika 85 anaongoza goli. Refa Ramadhani Kayoko akaenda akawapa Simba goli.
Dosa, msimu wa mwaka juzi Azam hao hao ndio waliomtoa Simba katika kombe la FA.
Hilo kombe la FA, hata Mashujaa pia akamtoa Simba kwenye kombe la FA.
Lakini si ndio kamfunga?
Hata kwenye Mashujaa pia akamtoa Simba kwenye kombe
Umesema Azam hawezi kumfunga Simba hata siku moja.
Kwenye ligi kuu Simba hawezi kumfunga.
abadani.
Mwaka jana raundi ya kwanza nani kafungwa? Simba na Azam. Mwaka jana, mwaka juzi.
Unanielewa? Abadani.
Mimi naambia interview imeisha, mnalazimisha. Interview imeisha.
Nini kifanyike sasa kwa mashabiki wa Young Africans kwa upepo huu ambao umepita? Maana hata gari mlilisahau, mnajua
Kwa hiyo gari limekuja lenyewe.
eh?
Gari limekuja lenyewe. Mimi niwaombe sana, niwahimize sana mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga. Tusiwe kama watu wa upande wa pili. Tukubali tumefungwa ndani ya dakika 90. Tukae na wachezaji wetu. Viongozi wakae na wachezaji. Viongozi wakae na technical staff, waendelee kujenga mipango ya mechi zijazo zinazokuja dhidi ya Tabora, na nafikiri kuna nyingine. Ila naamini tutarudi kwenye hali yetu ya kawaida, mchezo dhidi ya Tabora, na tutaendelea. Tukiendelea kuwapigia kelele wachezaji wetu, tukiendelea kuwakosoa viongozi na technical staff, kuna hali mbaya hatari itakuja mbele yetu.
Shukuru sana Dosa.
Asante sana.
Jamani, naomba interview dakika 3.
Salumu na